Vumilieni adhabu, kwani hilo ni fundisho.
Shairi letu la leo latoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania 12 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 7, tena mstari wa 11 hadi wa 13. Na kibwagizo la shairi letu linakwenda hivi:
Vumilieni adhabu, kwani hilo ni fundisho. Vumilieni adhabu, kwani hilo ni fundisho.
Sisahau ndugu zangu maonyo nilowapea. Usidharau mwanangu, Bwana kikuadhibia. Sikate tamaa mwanangu, akikurekebishia.
Vumilieni adhabu, kwani hilo ni fundisho. Vumilieni adhabu, kwani hilo ni fundisho. Kimpenda mwana wake nidhamu humpa yani. Kikubali kuwa wake atakurudi Rabani. Soadhibu mwana wake atakuwa baba gani? Vumilieni adhabu, kwani hilo ni fundisho. Vumilieni adhabu, kwani hilo ni fundisho.
Adhabu ina huzuni, si furaha nakwambia. Mavuno yake amani na uadilifu pia. Kwa hivyo izoeeni, mwisho itawalipia.
Vumilieni adhabu, kwani hilo ni fundisho. Vumilieni adhabu, kwani hilo ni fundisho.
Daima imarisheni mikono, magoti pia. Tena isawazisheni miguu yenu kwa njia. Kiwete sitegukeni, bali kipate ponea. Vumilieni adhabu, kwani hilo ni fundisho.
Vumilieni adhabu, kwani hilo ni
fundisho. Vumilieni adhabu, kwani hilo ni fundisho.
Vumilieni adhabu, kwani hilo ni
fundisho. Na neno litasimama. Amina.